YouTube. Okay, naona wengine wanakuja. Okay. Dakika moja tunawafanya watu wanakuwa ma co-host, alafu tuweze kuanza siku ya leo. Okay. Sasa ndugu zangu, leo nina mambo kadhaa ya kuongea na nyie, lakini tutaongelea namba. Tutaongelea namba. Siku ya leo huwa nimepanga tuongelee namba, lakini siku ya leo nataka niifanye iwe siku special. Na siku zote ili group huwa linanikuta mimi tayari nishapiga kazi huko, nimepiga, nimepiga, nimepiga. Kwa hiyo sasa ninakuja na staili fulani ambayo nataka tuweze tukaelewana. Mimi nataka ni link vitu vyote ambavyo yani to sum up kila kitu kwa kutumia namba. Tulipokuwa tunaongelea blockchain technology, tuliangalia maana ya blockchain technology. Nikaanza kuichambua tangia mapinduzi ya kwanza mpaka ya nne, internet version 1, internet version 2, banking 4.0, web 3, ambapo jana kiongozi Eva aliongelea masuala ya wallet. Okay? Sasa katika blockchain technology fursa ziko wapi? Fursa zipo pale ambapo kunakuwa kuna mapinduzi. Mapinduzi yoyote, yakiwa mapinduzi ya kisiasa, kuna fursa kwa sababu uongozi mpya unaleta viongozi wapya, mawaziri wapya, wabunge wapya kuteuliwa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Kwa hiyo ina maana wale waliokuwa wamekosa wanapambana wapate, na wale waliokuwa wamepata wanapambana waendelee. Ukijidai uko tofauti, maana yake ile fursa inakupita. Hiyo ni kawaida hata katika siasa. Lakini tunapokuja katika teknolojia ni kwamba teknolojia mpya inayokuja, hakuna mtu anayewaambia watu sasa hivi achaneni na hiki. Zamani tulikuwa na zile simu zile zilikuwaga zile Motorola au zile simu ambazo zilikuwa zina watu wakasema mche wa sabuni. Mche. Ikafika sehemu ukiwa na simu likubwa watu wanakucheka. Wanaona huyu wa kijijini. Watu wakaanza kuja kuwa na visimu vidogo vidogo, yaani mtu akiwa na kisimu kidogo ndio anaonekana mjanja. Lakini simu zikatoka huko kote zikaingia kwenye smartphone. Je, ni nani aliyetuambia tutoke kwenye zile simu za zamani tuingie katika smartphone? Ni nani? Nani aliyetuambia sasa acheni na hizi simu ingieni katika? Hakuna mtu aliyetutangazia. Hakuna mtu hata mmoja. Isipokuwa sisi katika jamii tunaona sasa hivi hizi simu zina internet, tunaona hizi simu sasa hivi zinatuma email, tunaona hizi simu zina WhatsApp. Mtu akisema upo kwenye WhatsApp, ah, sipo. Zina Instagram. Ah, Instagram haupo. Wewe unamkosa fulani yuko Marekani, anaongea vitu vizuri. Ah, mtu anakuwa anatamani, anapambana apate hela anunue smartphone. Kwa hela inatoka katika simu zile za tochi zinahamia kwenye smartphone. Kwa hiyo watu wenyewe ndio wanaozitangaza hayo mapinduzi, ni teknolojia mpya imekuja. Umeona sasa? Kwa hiyo unavyoona mapinduzi ya kwanza, ya pili, ya tatu ya viwanda tumeyaweka katika silabasi yetu, katika mafundisho yetu. Lengo sio kwenda kujifunza historia, lengo ni wewe kuona mabadiliko yanavyotoka na jinsi ambavyo fursa za karne nzima zinaondoshwa na mapinduzi yanayokuja. Mapinduzi ya pili yanaondosha mapinduzi ya kwanza. Kwa hiyo wale watu walioendelea na biashara hizo, maana yake hakuna mtu atakaowakataza, ila wateja watahama kutoka kununua makaa ya mawe, wataanza kutafuta umeme.
Watu wataacha watahama kutoka kwenye kuni, watahamia kwenye gesi. Gesi si inakuja sasa hivi Tanzania, Mtwara huko. Watu wataziacha kuni, wataacha mkaa, watatulia na gesi, kwa sababu maendeleo yanakuwa yanaenda mbele. Umeona sasa? Kwa hiyo sasa yalipokuja mapinduzi ya tatu, yalikuja na project nyingi, na hizo project zilizopo pale tumezifanya sana. Project ambazo hela inapelekwa kwa mtu mmoja. Hela inapelekwa kwa mtu mmoja, kama ni mmiliki wa platform, kama ni mmiliki wa kampuni, kama yani hela inakuwa yani kule ndipo ile mifumo ya hela kwenda juu imefanyika sana, kwa sababu ukiangalia hata katika platforms ambazo zimetengenezwa, platform zile zimelengwa kabisa hela kupelekwa juu, na wale watu wanaokuwa wanashiriki, mazingira yao ya kupata hela sio makubwa sana. Umeona? Kwa hiyo sasa unapokuja kuona sasa mapinduzi ya nne ya viwanda yanakuja, yanaleta kwanza mfumo ambao unaweza ukasafirisha pesa bila kuwepo kwa mamlaka ya kati ambayo ina control zile pesa, inaweza ikazuia zile pesa, lakini inakula fee kubwa katika kutunza ile pesa na inachelewesha ile pesa. Na kuna concept nyingi sana zinatengenezwa ndani ya blockchain. Smart concept kama smart contract, concept kama NFT, concept kama DeFi, ma concept mengi yanatengenezwa ndani ya blockchain. Sasa baada ya kukuonyesha blockchain, Eva akaja akakuonyesha matumizi ya blockchain practically. Yako matumizi mengi tulisema, mimi niliwaonyesha kuanzia cryptocurrency kwenda kwenye smart contract, kwenda kwenye mabenki, kwenda kwenye government, kwenda kwenye financial management na vitu vingine vingine. Sasa hayo yote niliwaonyesha, lakini kiongozi Eva juzi alikuja akasema leo tuitazame smart contract, na smart contract ambavyo wewe katika level yako, wewe katika individual level una uwezo wa kuifanya Forsage, una uwezo wa kuifanya hii smart contract kwa urahisi na ukapata matokeo makubwa tofauti na ulivyotegemea. Naomba nirudie. Katika blockchain kuna fursa zipo nyingi, kuna projects nyingi zinaendelea, lakini Eva alikuonyesha project ambayo wewe unaweza ukaifanya katika level ya chini kabisa, katika level ambayo uhitaji knowledge kubwa, katika level ambayo uhitaji hela nyingi, katika level ambayo hauhitaji sijui maarifa mengi, katika knowledge ambayo uhitaji technical knowledge kubwa, na ukaweza kutengeneza fedha, na alizispecify fedha na muda wa hiyo fedha, kwamba wewe kama unataka dola 139,000, blockchain inaweza ikakusaidia hicho, na akakupeleka practically katika kuisoma Forsage smart contract. Sasa kitu alichokisema ni kwamba hii Forsage au hizi smart contracts ni applications zilizotengenezwa ndani ya blockchain. Okay? Kwa hiyo ukiunganisha na nilichofundisha, blockchain haina mmiliki. Kwa hiyo hizi application hazina wamiliki na zinafanya kazi kwa kutumia miundombinu ya blockchain, ambayo hiyo miundombinu ni peer to peer, na peer to peer maana yake miamala inatoka kati ya mtu na mtu, hakuna mamlaka ya kati. Sasa kama hakuna mamlaka ya kati, na ameshakuonyesha kuna hela nyingi, na akakuonyesha kwamba kuna zaidi ya bilioni 3 plus ambazo zimeshaingia kwa Forsage, na zile hela zimechukuliwa na watu ambao ni members, kwa sababu hamna mmiliki. Mapinduzi ya nne yanakupa fursa za kufanya kazi na wewe ukafaidika wewe kama wewe, bila mmiliki yeye kushiriki katika kazi yako.
YouTube sisi tunaweka video, tunatengeneza content, tunaweka value katika blockchain, katika YouTube, lakini hela yote inaenda kwake ya matangazo na hela nyingine zote. Lakini blockchain inakupa fursa ambayo wewe unaweza ukafanya kazi na aliyetengeneza ile application hahusiki chochote na malipo yako. Wewe na upline wako na timu yako ndio mnahusika na malipo yenu, na yeye naye ana fursa, ana equal opportunity, ana fursa sawa na wewe na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo hizo ndio urahisi uliopo katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo sasa Forsage alipokueleza, sasa mimi nataka nikuulize swali. Maswali yangu mimi niliandika hapa leo, nilikuwa nimeandika hapa na nilianza mapema sana. Wewe unapoambiwa utoe hela BUSD 160 uanze na level 4, huwa unalipia kitu gani? Yaani unatoa ili kwa sababu ukienda buchani ukatoa shilingi 10,000 unakuwa umelipia kilo za nyama, inaweza zikawa utumbo ule utumbo wa pipe au ule utumbo wa taulo. Wengine wanataka maini, wengine wanataka mguu, wengine wanataka mbavu, wanataka kitu chochote. Pale umetoa hela, umelipia nini? Nimelipia nipewe nyama. Hii nyama anaenda kuifanyia nini? Kuna wengine watakupa majibu ya kuchekesha. Atakwambia mimi ni vegetarian, ila hii nyama nimemnunulia mbwa wangu. Ndo kaamua kufanyia hiyo, hautakwenda kumuuliza chochote. Yeye kaamua hii nyama niliyonunua naenda kuifanyia hiki. Simple and clear. Umeenda showroom ya magari, unalipia nini? Au umeenda garage, unampa mtu yule fundi nini? Service ya gari yako, kutengeneza gari yako. Sasa wewe ndugu yangu ambao tayari ni member, ambaye ni kiongozi, ambaye labda ni mpya, umeona, unapotoa hela kuanza kufungua level, iwe level 4, 5 yoyote, au unapokuwa una upgrade, unaambiwa leo umeingia executive level, umeingia diamond level, umeenda level ya 8, unapongezwa. Huwa unatoa BUSD zako, unalipia kitu gani? Kiukweli jibu ni rahisi. Tunanunua smart contract iliyomo ndani ya Binance Smart Chain. Ile kwa Kiingereza hii smart contract imekuwa integrated ndani ya blockchain. Hicho ndicho tunachonunua. Mimi nikilipia Zoom, siinunui Zoom, ninalipia services za Zoom. Baada ya muda yani wameachana na mimi. Baada ya muda wameachana na mimi. Naona Evodia kuna kitu anashare hapa. Sio ukashare siri zako ambazo, ngoja nikusaidie ndugu yangu. Sio kaenda ukashare vitu kwa hapa, sababu simu yako wewe umeiweka hapa, tunaiona yote ilivyo. Evodia started sharing again. Ngoja ni share na mimi ili nimuokoe. Okay, na stop kushare. Alright. Sasa ile smart contract ndio wewe unainunua. Okay? Ukiinunua, Evodia huyu. Samanini kidogo. Evodia, sijui kwa nini una share, sitaki ushare vitu hapa katika nani. Okay, nishaistopisha hiyo. Okay. Sasa unapokuwa umeinunua ile smart contract, si ndio? Ndio umelipia ile smart contract. Ukilipia unakuwepo nayo wewe, imeunganishwa na wallet yako. Jana Eva amevielezea vizuri, hata sitaki kuja huko. Umeunganisha na wallet yako, ili ikitokea ukalipa basi malipo yatoke kwenye wallet yako, na ikitokea ukalipwa malipo yaende kwenye wallet yako. Kwa hiyo wewe hapo ndio unayekuwa mmiliki wa malipo unayoyapokea na malipo utakayoyafanya. Wajibu wako ni kufanya malipo na haki zako ni kupokea malipo. Haya malipo yanakuja kwenye wallet yako. Sawa? Sasa hii smart contract unayoinunua, hii smart contract unayoinunua, hii smart contract ya Forsage, hii smart contract ya Forsage, okay? Unayoinunua hii hapa, Eva alikuonyesha vizuri, lakini kuna kitu kabla sijaanza kuongea nataka nikupitishe ili tuelewane. Hii smart contract ambayo sasa ndio umeinunua iko wapi? Ofisi zake ziko wapi? Ofisi zake ziko wapi? Mmiliki wake ni nani? Tuangalie. Tumeingia katika hii Forsage, tumeenda kuitafuta wapi? Tumeenda kuitafuta Dubai? Hapana. Tumeenda kuitafuta Marekani? Hapana. Malaysia? Hapana. Tanzania? Hapana. Tumeenda kuitafuta kwenye Binance Scan. Hii Binance Scan ni blockchain explorer, ina explore Binance. Na ukiangalia ile contract ya Forsage ambayo nimeibonyeza ni hii hapa. Ile contract ukiangalia imekuwa verified, imekuwa ndani ya Forsage, imekuwa verified. Na ukiibonyeza hii contract hapa, hii hapa, Eva alikuonyesha kwamba ilikuwa submitted. Submitted ni kuwasilisha. Ukishakiwasilisha kitu kwa mkuu, kimekuwa submitted kwa for verification tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021. Kwa hiyo hii smart contract ulionunua umeinunua ambayo ipo ndani ya blockchain ya Forsage. Kwa hiyo swali, iko wapi? Ina ofisi yake iko wapi? Bosi wake sijui ikifungwa, iko ndani ya blockchain. Hiki ndio ulicholipia wewe. Umelipa $160 kuanza, umeupgrade hicho. Hiki ndicho ambacho wewe umekinunua. Sasa hiki ulichokinunua thamani yake ni nini? Tuangalie balance yake. Balance yake ni 0. BNB value 0, token 0. Sasa hapa mtu atajiuliza, jamani, hapa tutalipwaje? Aha, hapo ndipo sasa tunakupa jibu. Forsage sio kampuni, Forsage sio taasisi, Forsage ni zaidi ya hayo yote. Forsage ni smart contract, ni decentralized application ambayo haina mmiliki, ambayo imetengenezwa ndani ya blockchain ya Binance. Hicho ndicho kitu unakinunua, hakina mmiliki. Yaani ukiona umeenda umenunua kitu chenye mmiliki, hujanunua. Yaani wewe umeingia ili wewe umilikiwe. Kuna mmiliki pale, kuna mmiliki ndio. Wewe ukienda ukakodi nyumba, ukafanya biashara, lazima hela umlipe kodi mwenye nyumba, lazima umlipe kwa sababu kuna mmiliki. Lakini ukienda sehemu ambapo haina mmiliki ukafanya kazi, wewe ndio mmiliki wa hilo eneo, ni la kwako. Kwa hiyo hii hapa unapata platform ambayo ina balance 0, ambayo haina liability na mtu yoyote. Sasa ukiangalia hii Forsage, kuna hela bilioni 3 na milioni 500 ambazo zimeingia katika Forsage, bilioni 3 na milioni 500. Sasa ukija katika hii contract, hii bilioni 3 na milioni 500 mbona tuioni iko wapi? Nani anaichukua hii hela? Hapa Forsage inakupa transactions hizi hapa. Hizi transaction kuna vitu viwili tu. Nataka tu hapa, mimi sitaki kupoteza muda sana hapa ili niongee ninachotaka kuongea hapa. Ngoja nirudi. Nataka hapa kuna vitu viwili ambavyo viko, sorry tena, sorry. Okay. Token hii hapa. Okay. Ukiangalia hapa kwenye hii miamala hii hapa kuna vitu viwili tu viko hapa nataka tuvitazame leo hapa, nikiwa na summarize afu nikuonyeshe ninachotaka kuonyesha. From na to ndio ulichonunua. Yaani wewe umenunua smart contract ambayo ina from ina to. Okay?
Ukiangalia hapa katika from hiki kitu hamna maelezo yoyote. Lakini ukija hapa kwenye to, ukija hapa kwenye to hapa, ngoja nitoe huu mchoro hapa. Ngoja niutoe huu mchoro hapa. Ukija hapa kwenye to hapa, unaona contract. Aha, kwa hapa imetoka hapa ikaingia kwenye contract. Na hapa tena ikatoka hapa kwenye contract ikaingia kwenye wallet. Kwa imetoka kwenye wallet ya mtu ikaingia kwenye contract. Dakika 7 hiyo hiyo ikatoka kwenye contract ikaingia kwenye wallet ya mtu. Value ni kiasi gani? $20. Iliyoingia kwenye contract ni dola ngapi? 20. Iliyotoka kwenye contract ni $20. $20 imetoka kwa mtu hapa ikaingia kwenye Forsage. Forsage ikaichukua ikaituma kwa mtu. $20 ile ile. Kwa hiyo hapa katikati hakuna hata shilingi iliyotolewa. Kwa hiyo hakuna hela ambayo inaenda kwenye administration, hakuna hela sijui fee sijui ya kitu gani, hakuna hela ya pango, hakuna hela ya kodi, hakuna hela sijui ya kulipia wafanyakazi, hakuna hela ya kulipia technology, hakuna hela yoyote ambayo imepotea njiani. Ile hela imefikishwa ilivyo kokote. Angalia hapa, 5 5 10 5 5 10 5 5 10 5 5 10 5 5 10 10 10 5 5, hivyo hivyo. Umeona? 10 10 ndio hesabu ilivyo. 1000 1000, 100,000 100,000. Ndivyo hesabu ilivyo. Na ndio maana hii hapa imepelekea balance kuwa sifuri. Kwa hicho ndicho ulichonunua wewe. Umenunua kitu ambacho, umenunua platform ambayo itakuletea hela kwenye wallet yako, hela nzima nzima, bila kukatwa na mtu yoyote, bila kukatwa na kiumbe yoyote dunia hii. Hela itaingia katika wallet yako ikiwa nzima nzima. Kwa hiyo katika hii program hakuna hela inapopotea, isipokuwa hela inaenda nzima nzima kwenye wallet yako. Sasa unanunua nini? Unanunua fursa ya kumiliki smart contract iliyotengenezwa ndani ya Binance blockchain. Ndo unayoinunua. Unaimiliki, sio unaikodi, sio unaimiliki. Na ukishaimiliki unapata malipo yote 100% yanayoingia katika wallet yako mazima, bila kukatwa chochote. Okay. Hicho ni kitu cha kwanza. Unamiliki, the power of ownership. Ukiwa wewe mmiliki leo wa Coca-Cola, ukiwa leo ni mmiliki wa klabu ya Simba, ukiwa leo ni mmiliki wa sijui wa Safi TV, ukiwa ni mmiliki wa ITV, unaelewa maana yake ni kitu gani. Ukienda huko kwingine kote huwezi ukamiliki, lakini blockchain technology inakupa umiliki. Hicho ndicho tunacholipia. Hicho ndicho tunachohangaikia, tupate hati miliki katika blockchain ya Binance kwa kupitia smart contract ya Forsage. Ni ya kwako, hakuna mtu wa kuichukua milele. Hicho ndicho tunacholipia. Lakini tunalipia total control of our future. Future yetu, control ya future yetu iko mikononi mwetu sisi. Hakuna mtu wa kuifunga, hakuna mtu wa kuiondoa, hakuna mtu wa kuibadilisha. Leo tunakuhamisha, tunakutoa hapa, tunakupeleka hapa. Leo tunakutoa kwenye power line hii, tunakupeleka huku. Leo tunakutoa mkoa huu, tunakupeleka huku. Leo tuna, yani hivyo vitu havipo. Ulipo hapo hapo ndio hapo hapo.
Hakuna mtu wa kukutoa, hakuna mtu wa kukufukuza. Watu wako uliowapata hakuna ni yani unanunua, yani sikiliza, sio kwamba tu unanunua platform, unanunua platform na members wake. Hebu sijui, hebu ngoja nitoe hiki kitu nilikuwa sijakiwaza. Yaani unapokuwa umelipia ile smart contract, unamiliki ile smart contract, unamiliki na viumbe wote watakaoingia katika ile smart contract kupitia linki yako, na hakuna mtu yote wa kuwaondoa. Hata ukivunja taratibu, hakuna mtu yote wa kuwaondoa. Kusema tumekufungia akaunti, sijui umeenda kufanya kitu gani, tumeamua, hakuna. Hicho ndicho unacholipia. Hiyo ndio $100,000, $160 yako unayokuwa umeilipia. Umelipia upate ownership. Ownership ya smart contract iliyo ndani ya blockchain. Alafu unamiliki na wateja wote. Wateja wakijitingisha, wewe akaunti yako imetema, imeongea. Wateja wakijitingisha, wewe akaunti yako imeongea. Hamna haja ya kusema leo wateja wangu leo wameondoka, sijui nini nini. Leo unamshinda hata mtu mwenye duka. Mtu mwenye duka leo watu wanateja wananunua leo hapa, kesho wananunua hapa, kesho kutwa wananunua sehemu nyingine yote. Lakini wewe wateja wako unawamiliki milele. Wakinunua level ya kwanza wamekupa, wakipiga recycle wamekupa, wakienda level ya pili wamekupa, wakipiga recycle wamekupa, wakienda level ya tatu wamekupa, wakipiga recycle wamekupa, wakiingiza watu wao wakawaruka wamekupatia. Unamiliki. Hicho ndicho kitu ambacho tunachonunua. Sasa swali letu linakuja hivi, hiyo contract ambayo umeinunua, unainunua katika X3, unainunua katika X4. Ndivyo ambavyo imegawanywa, ndivyo ambavyo imetengenezwa, ndivyo ambavyo codes zimetengenezwa hivyo, X3 na X4. Hicho ndicho unachonunua. Sasa ukinunua X3 unatoa hela, unanunua X3 na X4. Hivyo ameeleza jana Eva, wala tusihitaji kurudia. Baadaye unapanda manual. Kununua hii slot maana yake ni nini? Kununua hiyo Forsage maana yake ni nini? Maana yake pale wewe ndipo sasa unakuja mjasiriamali. Pale wewe ndipo unapokuja kufanya business katika kiwango kikubwa. Hii slot ulionunua hii umeinunua mara moja, ila utaweza kuiuza mara nyingi kadiri uwezavyo, wewe na vizazi vyako mtaendelea kuiuza, na yoyote atakayeuza ambaye ana wallet kwa wakati huo, hicho chanzo kitampa hela siku zote. Inakuwaje hicho chanzo kinampa hela siku zote? Kwa sababu ya kitu kinachoitwa recycle. Recycle, kwanza hii slot imekupa malipo matatu, imekupa slot tatu. Kazi yako wewe, yani hiyo ndo kazi yako. Kazi yako wewe sio kupiga kelele mtaani. Kazi yako wewe sio kuiongelea Dubai. Kazi yako wewe sio kuiongelea level 12. Kazi yako wewe ni kuvijaza hivi vyumba vitatu ulivyopewa. Hivi vyumba ni vyanzo vya mapato. Weka mtu hapa, weka mtu hapa, weka mtu hapa. Ukishavijaza, hii recycle itakupatia tena chumba kingine kikiwa wazi ili uendelee kukifanyia kazi. Hii recycle isingekuwepo, ungepokea malipo matatu tu na ingekuwa ni mwisho. Lakini kitendo cha kuwa na recycle, maana yake kila baada ya muda unapewa chumba kipya chenye nafasi mpya ili uweze ukatengeneza. Ndio maana hapo ukiangalia kiongozi kaisha kitandika mara ya kwanza, katandika mara ya pili, sasa hivi yuko anatandika mara ya tatu katika marudio.
Ambapo sasa hicho chumba hicho kakinunua $5, ila kimemletea $5, $5, $5, $5, $5, $5. Akiamua kuendelea dakika 0. Akiamua kuendelea kufocus kwenye $5 dakika 0. Ana uwezo wa kuprospect watu wengi na kuwaleta, lakini yeye amekomaa hapa, anaendelea kupambana kuwakuza hawa walionao, kuwasaidia hawa walionao waweze kufanya. Unaweza ukaamua ukajilimbikizia, ndio wako wengi wanajilimbikizia, lakini ukiangalia huyu mtu anawasaidia hawa watu waweze kupata. Kwa hiyo kainunua mara moja, kaiuza mara hiyo zozote. Sasa kama ameuza mara hiyo zote, je, ni yeye peke yake? Hapana, hapana, sio yeye peke yake, sio yeye peke yake. Huyu kauza, huyu kauza, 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 hii hapa kauza na yeye kapiga recycle mara 4. Je, ni huyu peke yake? Moleka kafanya hivyo, Kifaru kafanya hivyo, na viongozi wengine wote wamefanya hivyo. Sasa kama wamefanya hivyo, maana yake ni kwamba hiki ni chanzo cha mapato ambacho wewe kwa kazi ya Project 100 Days wewe kijaze hiki. Ukikijaza hiki, ukikijaza hiki, ukaenda level ya pili ukakijaza hiki, ukaenda level ya tatu ukahakikisha umekijaza hiki kwa watu wako, ukaenda level ya nne ukahakikisha watu wako wamekuja wakakijaza, ukaenda level ya tano, ndio tulichoongea juzi, ndicho tulichoongea juzi kwamba mtu yoyote ambaye amekamilisha malipo matatu mpaka level 12 katika X3, level ya kwanza mpaka level ya 10, level 12, X3, X4 level 12, jumla hii XXX tuitoe na X gold tuitoe, huyu mtu atakuwa amepata dola 139,475. Ndio hicho kitu ambacho tunachosema wewe kazi yako wewe ni kujaza. Wewe jaza vile vinani. Unajazaje? Kwa kuhakikisha watu wako wanasogea. Yaani hiyo ndio kazi yako. Yaani kabla hujaanza kwenda mbali, wewe hakikisha watu wako wamesogea. Ndio namba ilivyo. Ndio namba hivyo. Hakikisha kwamba yale zile vidude vyako vitatu umevipata. Sasa ukiwa umeinunua ile Forsage X3 sasa. Ile Forsage X3, Forsage X3 sasa maana yake ni nini? Forsage X3 maana yake ni kwamba wewe umeinunua hii ili upate platform ya kualika washikaji zako, ndugu zako, marafiki zako wanunue ile smart contract na utawamiliki wewe, kwa sababu hao watu uliowasajili X3 wakija X4, wakija X4 watakulipa. Umeona hao hapa malipo kwenye personal partners, wale uliowasajili X3 wanakuja X4 wanakulipa wewe, lakini X4 ina nyongeza, utapata malipo kutoka kwa upline wako, zitatokea kwa, watakujazia, watakusaidia kujaza. Si unamwona huyu? Huyu hapo nafikiri amemsajili yeye? Hapana, hajamsajili. Huyu kamsajili yeye? Hapana, hajamsajili. Angalia aka kachumba kote aka. Aka kachumba aka. Aka kachumba hajahusika, hawa watu hawamuhusu. Hii ni top overflow, hii ni bottom overflow. Hapa hapa watu wake hawa hapa ndo ameenda. Huyu hajamsajili, huyu hajamsajili, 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 hajamsajili. Kwa hiyo ukiangalia sasa katika X4 kuna spillover from above, kuna spillover from below, na sio tu below, na side by side. Kwa sababu pia kuna mtu anaweza akatoka huko akaja akajiposition pale akakulipa.
Na mtu akimovertake mwenzake atakulipa. Juzi kwenye Kings Family kuna mtu amerukwa lipo la level ya 10, $2,500. Yupo kule, yani povu linamtoka mdomoni, yani povu linamtoka, amechanganyikiwa, sababu hiyo ngoma hairudi. Yani hiyo kitu hairudi, shakula position ya mtu. Ulikuwa wapi? Usi upgrade. Karuka. Jamaa vimemruka level ya 10. Umeona huyo partners akimovertake partner wake, akimovertake upline wake. Hii hapa partner huwa overtake, amemovertake upline wake. Hilo ni lipo linatokea. Sasa kama ni hivyo, tunarudi pale pale. Je, Forsage ina thamani? Ina thamani wewe ya kutoa $160 na kuiweka? Una thamani ya wewe ku upgrade kwenda level ya 4, level ya 5, level ya 6, level ya 7, level ya 8, level ya 12? Ina thamani kwa sababu unapo upgrade una upgrade mara moja. Una upgrade mara moja. Ila malipo unayoenda kupata, unapata malipo mara mbili, mara tatu, mara nne na zaidi. Unaona huyu mtu level ya 8 ana mtu mmoja, ana mtu mmoja, ana mtu mmoja, lakini kaishapokea malipo mawili, 640, 640. Je, kuna faida yeye kwa upgrade? Ndiyo, faida hii. Sasa kwa upgrade maana yake ni nini? Kwa upgrade maana yake ni kujiposition wewe, position kuweza kupokea. Ukiupgrade level ya 4, level ya 4 hii hapa, ukiupgrade level ya 4, maana yake wewe umejiposition kupokea $5, $10, $20, $40. Umejiposition wewe kupokea hizo. Unaweza ukazipata hata 800, unaweza ukazipata hata 1000. Wewe utajua utazipata, ni malipo mazima mazima, ndio umejiposition hiyo. Kwa utazikusanya, utakazozikusanya utafika. Lakini ukijiposition level ya 8 hapa, maana yake wewe umejiposition kupokea $5, 10, 20, 40, 80, 160, 320, 640. Kwa hiyo kila slot itakuwa inakulipa tofauti tofauti. Ndio maana ukiangalia hii account hapa, ukiangalia hii account utaweza kuona kwamba hapa katika level ya kwanza hii account imepata $85. Ukiangalia level ya pili hii account imepata $160. Kwa mara level ya pili imezidi karibia mara mbili. Level ya tatu $240. Kwa kadiri unavyokuwa unaendelea ndivyo malipo ya level ya 4 $480. Ndivyo malipo yanavyokuwa yanaongezeka. Kwa uki upgrade umejiposition wewe kupokea malipo makubwa. Level ya 5 $640. Umeona? Level ya 6 $800 kapokea. Level ya 7 kapokea $1,600. Lakini kwa kujiposition level ya 7 maana yake kapokea level ile ya kwanza, level ya pili, level ya tatu, level ya 4, level ya 5, level ya 6. Umeona? Kaenda level ya 7 hiyo, level ya 7, level ya 8 amepiga dola inakuja. Kapiga dola 3,100, dola 3,000, dola 3,200, dola 3,200. Level ya 8. Asinge upgrade hapo, hiki chanzo hiki kisinge kuwepo, hiki chanzo kisinge kuwepo. Kafumua level ya 9. Level ya 9 kapiga $2,500. Lakini na maana malipo yale yakifikia ile hela inaizidi big time. Level ya 10 kapiga $5,000. Sasa ina maana asingekuwa ameupgrade level ya 10, yuko level ya 4 huko, angeishia kwenye $400. Kwa hiyo ku upgrade, achana tu na watu wanakuwa wanakusukuma kwamba wakisema level ya 10 ni level ya 10 ni lazima, level ya 12 ni lazima. Ina maana gani kwako? Level ya 12 maana yake ni kwamba wewe umejiposition wewe Kupokea, kupokea, kupokea dola 5, 10, 20, 40, 80, tofauti tofauti mpaka dola 9,920, ambapo ukizijumlisha zote X3 na X4 umepata dola 139,475, zaidi ya milioni 300. Ndio hicho. Sasa swali langu linakuja pale ambapo wewe kazi yako sasa, wewe baada ya kununua sasa umeshaelewa unachonunua, platform ambayo unainunua, wewe ndio mkuu. Umeangalia hii account imejumlisha hiki cha hapa cha hapa cha hapa cha hapa, jumla ni dola 14,705, dola 14,705. Akajumlisha na cha hapa na cha hapa na cha hapa, dola 11,330, 350, jumla 26,055. Na bado inaendelea. Ina maana akija akapiga malipo mawili hapa ya level 11 kama alivyopiga hapa, ni dola 10,000 imeongezeka. Akipiga level 12 malipo mawili, dola 20,000 imeongezeka. Maana yake ni dola 30,000. Dola 30,000 ukijumlisha na hii 50,000, 26,000 ni dola 56,000. Ukija hapo, ukija huku sasa, ukija huku hapo nimeongelea malipo machache, sio matatu. Hiyo ni hela kidogo, sio hela kidogo. Kwa sababu ukiangalia huku chini huyu mtu kapiga zaidi ya mara 18, mara 19 ya hela iliyoingia. Na huku akipiga mara 10 ya hela iliyoingia katika hii level, akipiga mara 10 ya hela ilivyoingia katika hii level, akipiga mara 10 projects na projects, maana yake ni kwamba wakikwambia twende na watu wetu watatu, unajua maana yake huwa ni nini? Maana yake jaza hivi visloti vyako, yani wewe vijaze. Ukishavijaza ndio hesabu hii hapa. Wala hata sihitaji siku hizi tena kwenda kwenye mahesabu mbalimbali. Ukijaza hii hapa, hii calculator imekwambia hii gharama utakayotoa ni dola 5, ila wewe utapokea dola 15. Ukivijaza hivi vyote hivi utapokea dola 59,775. Ukija huku hapa utapokea dola 79,700. Umeona? Ambapo wewe jumla yake hii hapa 139,475. Amount hii hapa. Ndio anachomaanisha kwambia nenda na watu wako. Ndio sasa leo nakurahisisha kwamba wewe jaza, wewe hakikisha kazi yako ni kujaza vile vibox vitatu. Umemaliza vya level ya kwanza, nenda vya level ya pili. Umemaliza level ya pili, nenda shirikiana na watu wako, waambie wa upgrade. Kwa upgrade sio kupoteza hela, kwa upgrade ni kujiposition wewe kupokea hela. Sasa ukishavikamilisha hivi vitu, ukishavikamilisha hivi vitatu, jamani, hebu ngoja niichore hapa. Unajua maana ya hii kitu hii? Hii kitu maana yake ni 6 figures. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 figure, 6 figure income. 6 figure kwa dola. Maana yake wewe ni moja ya watu matajiri sana. Umepokea 6 figure income. Namba 6. Sasa kuna watu wapo katika Forsage, ana namba 2, amepokea dola 94 BUSD ndo amepokea. X3 sijui kapokea bei gani, labda tuseme 95. X3 kapokea dola 40, X4 kapata dola 45. Dola 50, jumla na dola 95. Hii hapa ni two figure. Two figure. Lakini hii platform kuna watu imewapa 6 figures. Wewe umepokea sijui dola 400. Dola 400. Maana yake una 3 figures. Umepokea dola elfu moja na mia, dola 1,200, dola 1,200. 4 figures. Umepokea dola 13,000. Dola 13,000. 5 figures.
Umeona? Kwa sasa hivi inatakiwa watu tu tunachezea hapa kwenye 5 figures. 10,000, 10,000, 20,000, 20, 30,000, 30, 30, 40. Tukifika dola 139,000 tunakuwa tumepokea 6 figures. Sasa 6 figures inakujaje? 6 figure inakuja kwa wewe kujaza vyumba vyako. Vyumba vyako vitatu ulivyovipewa. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi technically ni kwamba X3 ukuwaga ni nguvu yako. Tengeneza X3, hakikisha umevijaza hivi vitatu. Hawa watu watatu watakuja X4. Angalieni hii hapa, angalieni hii hapa. Huyu wa kwanza huyu, wa pili huyu, watatu watakaa hapa. Huyu akijitingisha tu kidogo umekula hela. Huyu akijitingisha kidogo umekula hela. Kwa hiyo wale watatu wako huku, ukishawajaza huku watatu wako, hapa watakujazia tu hapa. Hao watu watatu watakujazia. Hao watu watatu watakujazia. So, mmoja atakaa hapa, mmoja atakaa hapa, mwingine atakaa hapa, utapokea. Huyu akileta mtu wake utapokea. Huyu akileta watu wake utapokea. Kwa sababu sote tunafanya kama timu. Lakini hapa usipojaza hapa, hakuna mtu yoyote atakayekuletea, kwa sababu X3 malipo yake yanatokana na watu uliowasajili, recycles na mtu akimruka mwenzake. Basi malipo vyanzo vitatu. Ila X4 wale uliowasajili, top overflow, bottom overflow, umeona hizo zote zinakulipa, zinakusaidia hapo. Kwa hiyo jenga X3, kwa sababu watu uliowasajili X3 watakufuata X4 na watakulipa. Yaani watakutoka X3 wamekulipa, watakufuata X4 watakulipa. Angalieni hii account. Wametoka X3 wamemlipa, wakaenda X4 wakamlipa, jumla ana hii hela. Mtu yoyote angalieni. Kwa ukitengeneza X3 ukakamilisha watu wako watatu, wakapiga recycle, hawa watu wakaja X4, utapiga recycle hapa bila kuhangaika kutafuta watu sita. Bila kutafuta watu sita. Kwa sababu huku kote mna share. Na utaenda mpaka level 12 na watu wako, na utarecycle kote X3 na X4 kote utarecycle, na watakupa na spill over. Kwa ile hela ambayo tumeiweka ni hela ndogo sana katika hesabu. Okay? Sasa kama ni hivyo sasa ngoja niondoe hii hapa. Kwa hiyo tunanunua nini? Narudi kwenye somo. Tunanunua platform. Tunanunua smart contract ambayo hatukuwahi kuitengeneza. Pengine hatuna hata kompyuta, pengine hata kompyuta hatuifahamu, ila una simu yako, umesaidiwa, ukapata, ukafundishwa. Haijalishi, ile smart contract ni yako, wewe ndio mmiliki. Unamiliki wallet, ile benki ambayo imeunganishwa kwenye ile wallet. Ile benki iko kwenye simu yako, ni trust wallet. Ni trust wallet yako. Chochote unamiliki hapa ndio pa nguvu hapa kwenye Forsage. Unamiliki na wateja wako. Hicho ndicho unacholipia. Hicho ndicho wajasiriamali wanakiona. Kwa hiyo hapa nikienda nikatafuta kijiji kizima nikakiweka ni wa kwangu. Wakijitingisha ni wa kwangu, nikiwaambia waende kwenye webinar, nikiwaambia waende kwenye webinar ni wa kwangu, nikiwaambia waende kwenye mkutano ni wa kwangu, nikimwambia Moleka kawafundishe, Kifaru kawafundishe ni wa kwa, ananifundishia mimi. Mimi nikija kuwafundisha wakapiga ni wewe. Hakuna mtu yoyote ambaye atajiuliza mara hizi mara mbili kuhusiana na hiyo fursa. Kwa hiyo sasa wewe unaenda kuuza nini? Wewe unaenda kuuza smart contract. Unampa mtu ambaye alikuwa hajawahi kumiliki biashara yake, ambaye alikuwa akionewa, akipoteza pesa, pesa zikigawanywa zikienda kwa watu wengine. Unaenda kumkomboa na kumpa biashara yake itakayomsaidia yeye kupokea malipo mazima mazima ya kazi yake, itakayompa umiliki wa wateja wake milele, na anaweza kamrithisha watoto wake au wateja. Lakini kikubwa ni ile control ambayo uko nayo. Sisi tuna control ya future yetu. Tumecontrol siku 100 zetu. Tunataka tupate dola 139,475. Tukiipata ni sisi. Hauna haja ya kumshukuru mtu yoyote, ni wewe. Ukiikosa ni wewe, kwa sababu unayo total control ya future yako. Kama future yako umepanga kununua baiskeli, utafanya kazi ya baiskeli na utapata baiskeli. Kama ukiwa unataka Prado, utafanya kazi na utapata Prado. Kama ukiwa unataka nyumba, utafanya, utapata nyumba. Sasa ndugu zangu, sisi katika Project 100 Days tumeweka, tuna control sisi, tunafanya sisi, tuna upgrade sisi, tunaopokea ni sisi. Malipo yetu tulishajiwekea. Lakini kuna safari ya Dubai. Safari ya Dubai maana yake ni nini? Safari ya Dubai maana yake ni kwamba wewe umekamilisha Project 100 Days of Transformation, umefanikiwa kufikia malengo na uko tayari kwenda kwenye phase nyingine, phase ya become millionaire. Huwezi ukaenda kwenye become millionaire bila kuwa na level ya 12. Kama Project 100 Days imekushinda, become millionaire huwezi ukafanya. Inabidi uanzie hapo. Kwa hiyo tutakuwa strict sana. Na ukiwahi maana yake ni nini? Ukiwahi maana yake ni nini? Tayari ushajiposition. Tayari upo katika mbio, safari marathon ilishaanza. Watu wakija kuibuka kule mlishafika mbali. Lakini unapata fursa ya kufika katika jiji moja matata sana. Nimewatumia zile picha zile, mmeona. Hiki unachokiona ni real. Hiki kitu unachokiona ni real. Hiki kitu hapa unachokiona ni real. Wewe ukija hapa una hela zako za Forsage na kila kitu, utapanda, utashuka na utapigwa picha hizi na utawaambia watu namna ya kupata hiki kitu. Sasa hii Dubai ipo, lakini sasa ngoja niwaambieni kitu kimoja. Tutakusamehe usipokuja Dubai. Hatutapigana na wewe, hatutagombana na wewe. Tutakusamehe usipofika level 12 katika siku 100. Tutakusamehe, lakini sisi pamoja na watoto wako, mke wako au mume wako au wazazi wako, hatutokusamehe mwaka kesho ukiisha, tukaingia mwaka wa 2023 hauna BUSD mkononi. Huo ni mwaka wa kwenda kununua cryptocurrency. Huo ndio mwaka, hicho ndicho tunacho, haya mapambano yote tunayoyafanya tunalenga huko. Ndio tunalenga huko. Huko ndiko kwenye financial freedom. Huku tunapokea dola 139,475. Utajiongeza kwenye Project Become Millionaire, unaweza kaenda dola 500,000, dola 600,000. Lakini dola milioni, milioni, hiyo milioni utaipata mwaka 2013 kuelekea 2014. Kwa hiyo sasa usipofanya kazi sasa hivi, kwa sababu Dubai unaweza ukaja tu wewe mwenyewe, unaweza ukaja, lakini kale kafursa kakikupita, kanafasi kako kawe kuwa milionea kamekupita. Yaani kamekupita kabisa, sahau. Kwa sababu wenzako wakishakuwa mamilionea, yani wewe wakishakuwa mamilionea, wewe unakuja tena kuwaambia tuje tutafute tena sijui dola 100,000. Washakuwa mamilionea, wana ma cryptocurrency yao yameenda. Sasa kuna watu Wananunua, wanachukua hela za BUSD sasa hivi unazinunua cryptocurrency. Huwezi ukafanya biashara bei ikiwa kubwa. Hivi vitu vina hesabu yake. Ndio maana unaona sisi hatuhangaiki, unaona sisi tunahangaika na kukusanya kwa sababu hizi BUSD ziko stable. Hizi cryptocurrency zikipanda au zikishuka, huwezi ukanotice ile hasara. Zikishuka inabakia pale pale. Sasa wewe zikishuka utaweza kuzipata cryptocurrency kwa wingi. Ukichukua BSD zako ukaenda ukanunua cryptocurrency sasa hivi, alafu cryptocurrency zikashuka, tuseme umechukua dola 1000 ukaweka kwenye cryptocurrency, cryptocurrency zikashuka 40%, wewe unabakia na 600. Yaani ulikuwa na BUSD 1000 ukaenda ukanunua cryptocurrency zikashuka 40%, ile BUSD yako 1000 zitabakia BUSD 600. Zile BUSD 400 zote zimeondoka. Ukijitingisha tingisha tena tena zimeondoka, umebakia 400. Ukizikimbiza ukazihamishia huku unashangaa zimeondoka zote. Lakini wale wenye BUSD zao sasa, ile crypto yako ambayo imeshuka, wanakuja kuzinunua nyingi. Hicho ndicho kitu ambacho tunawaandaa. Kwa hiyo sasa hivi tufanye katika Project 100 Days of Transformation yale tuliyoelekezwa kufanya. Tujaze vyumba vyetu vitatu, tu upgrade, twende level ya 12, tujifunze, tufate elimu bora na uongozi bora, tutapata matokeo bora na tutafika level 12. Tukifika level 12, wewe utafika ndio, sawa. Ukishafika ndio, maana yake unaanza kuwavuta wale wenzako, njoo, njooni, njooni. Ndio ile picha hata ya viongozi, mnaona ile viongozi ile waliokuwa wanapanda ile ngazi, waliokuwa wanapanda ule ukuta. Jamaa mmoja alienda wakakaa, wakapandiana, wakapandiana, wakafika, waliofika wakavuta kamba, njooni, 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 wengine wote wakaingia. Ndio success. Kwa hiyo success yako wewe ukishafika, maana yake sasa kuwavuta wale wenzako waje, success yako ndio pale utakapoiona. Kwa wewe utakuwa umekamilisha malipo kila sehemu, na pale ndipo utakapokuwa umeihesabu ile hela yako. Sasa ndugu zangu, muda umeshaisha, ila kesho ni siku ya graduation. Ninaomba graduation hii ya kesho ifanye iwe na maana kwenu. Katika mazingira gani? Katika mazingira kwamba ulipata elimu ya blockchain, na blockchain niliifundisha katika mfumo wa fursa, nikikuonyesha mapinduzi ya kwanza yanavyoleta ya pili, ya pili yanavyoleta ya tatu, na fursa zilizopo. Eva akakufundisha inavyofanya kazi, akakufundisha kufungua wallet. Wallet hiyo elimu usisahau. Leo nimekuja nikakupa sasa, nikakuonyesha wewe kama ni mjasiriamali, ukiongea na wajasiriamali usiwaongelee maneno mengi, maneno mengi hawataelewa. Wataanza kukuuliza maswali ya kipuuzi. We muonyeshe, unaona aka kachumba aka kanauzwa $5, ila unakanunua mara moja aka kabidhaa kaishi. Yaani ni sawa sawa na hii simu umeichukua umeuza $500, unaiuza afu bado unayo. Unaenda kwa mwingine, nikuuzie, ndio niuzie, nipe 500, unampa bado unayo. Unaenda kwa mwingine, nikuuzie, ndio nipe 500, haya, unampa, anapokea simu, unayo. Ndio Forsage hiyo. Unaiuza alafu haiishi, bado unayo. Unaiuza tena haiishi. Sasa yeye akiwa anauza bidhaa ambazo anauza zinaisha, umeona? Alafu ukishaiuza, ukishamuonyesha kwamba akiuza ile smart contract bado anakuwepo nayo ile smart contract, anaiuza tena bado anakuwepo nayo. Akiangalia biashara yake, mimi nikiuza hiki kitu, mzigo ukiisha, inabidi nisafiri tena niende nikanunue mzigo mwingine. Kuna gharama ya kusafiri, kuna gharama ya kuusafirisha, kuna gharama ya kuutunza, kuna gharama ya kuupeleka, kuna gharama ya kulipia kodi, kuna gharama ya kuharibika. Lakini Forsage haina gharama ya kuiagiza, gharama ya kuituma, gharama ya kuitunza, kulipia umeme, kulipia mfanyakazi, hizo cost zote hazipo. Sasa ukimwonyesha mjasiriamali aka kaboksi aka kanauzwa $5, aka kaboksi aka kanauzwa $10, aka kaboksi aka kanauzwa $20, lakini kaka pambana katafute wateja kakaviuze. Anajua nikiuza mara mbili tu hela yangu imerudi imedouble. Sasa je, nikikachukua kaka level ya 10 aka Nikikauza mara mbili, hela yangu imedouble. Sasa hiyo ndio akili ya wajasiriamali. Nikienda kalevel ka 11, sio wewe, sio unaendaenda tu ovyo ovyo. Nenda ili uuze. Uuze, unaenda kuuzia wapi? Hawa watu wako wauzie, hawa watu wako ni mali yako milele na milele, siku zote, amina. Hakuna mtu wa kuwaondoa. Tayari una wateja hawa, kwa hiyo pambana nao waje wanunue. Hiyo ndio kazi yako wewe. Yaani we kazi yako, haiwezekani ulete watu kwenye grupu afu watelekeze, afu unaanza kuimba malipo mazima mazima. Hakuna malipo mazima mazima yote. Wewe pambana. Yaani wewe tena usimtegemee Moleka, usimtegemee sijui Kifaru, usimtegemee Eva. Wewe mwenyewe umeinunua ile kitu, changamka, iuze. Usiuze tu kwa watu watatu, uza hata kwa watu 800. Ndio utajiri ulipo. Hiyo ndio sifa ya wafanyabiashara hiyo. Unafanya biashara katika mapinduzi ya nne, umeinunua platform hiyo, ile ndio fursa iliyopo. Umeinunua mara moja, unaiuza mara nyingi bila ukomo. I say, hizo point nazirudia hizo point tena kwa kusummarize. Unanunua smart contract iliyoko ndani ya Binance. Hii smart contract unacholipia wewe ni umiliki wa biashara yako. Unalipia ile control ya future yako. Future yako iko mikononi mwako. Hakuna mtu wa kuifuta, kuifunga au kuiondoa. Unalipia platform ambayo haina mmiliki, wewe ndio mmiliki. Unalipia platform ambayo haina gharama. Ile inaitwa cost, zile production cost. Hamna production cost. Cost yako ni purchasing cost. Bas unauza. Sasa hapo unauzaje? Sikuna Zoom ziko hapa. Leta jeshi lije hapa kwenye Zoom. Sikuna mikutano inaendelea. Peleka watu kwenye mikutano. Sio kina Moleka wapo wanazunguka wanazunguka, mpelekee watu wako kama atakukatalia. Akishamaliza nani anayepokea malipo? Ni wewe. Biashara imeisha. Sasa tuwe na akili ya kijasiriamali kuzitumia hizi program na kwenda kwa mtu yoyote, usiogope mtu yoyote, wala usije ukasema hii watu hawaelewi. Hataelewa blockchain, hataelewa zile codes, ila yeye ataelewa aka kadude unakanunua $5 mara moja, unaweza kukauza mara 100 na akaishi. Na unaweza ukamwachia mtoto wako akaendelea kukauza, atakanunua. Asipofanikiwa yeye, mtoto wake atakuja kukanunua. Hiyo ndio tunachonunua katika Forsage, na hicho ndicho tunachouza, na hicho ndicho tunataka marafiki zetu waende wakakipate. Mimi naomba niwaambie kwamba wiki hii ninafurahi kwa sababu mnaenda kwenye graduation mkiwa na elimu kubwa. Naomba nimkaribishe kiongozi Yohana, kiongozi Yohana, kiongozi Yohana. Kama una chochote cha kutuambia, kesho tunaelekea kwenye graduation. Tumemaliza graduation, timu yako iko hapa. Karibu sana, unaweza ukatupa maneno ya kutusaidia kufunga. Karibu sana. Nimekufanya umekuwa co-host, kwa hiyo unaweza ukajiunmute mwenyewe kiongozi Yohana. Ila kama kiongozi Yohana hayupo, basi mimi nitaenda moja kwa moja kwa kiongozi Kifaru. Ngoja ni unmute na kiongozi Kifaru yoyote tu yoyote atakayekuwa tayari, basi anaweza akazungumza. Kiongozi Kifaru au kiongozi Yohana, yoyote atakayekuwa karibu hapo, basi anaweza akajiunmute akatusaidia kufunga mkutano wetu na kutupa matangazo ya siku ya leo tunapoelekea kesho graduation. Kiongozi Kifaru. Okay.
Yes.
Yes, karibu kiongozi.
Asante sana kiongozi. Good luck kwa training kali sana.
Naam.
Yani training ya leo, yani sijui ni Roho Mtakatifu anakushukiaga. Yani every day tunapata vitu vipya. Vitu vipya, tunapata madini mapya, tunapata elimu mpya. Kwa kweli mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana na niendelee kukupongeza. Haya yote haiwezi yani hatuwezi kupata vitu vizuri kama bila maandalizi. So unatumia muda mwingi sana kuandaa kwa ajili yetu. Kwa kweli tunakushukuru sana. Tunawashukuru viongozi wengine wote, Madam Eva, Mr. Humphrey namuona pia yupo hapa ametulia kabisa, na viongozi wengine wote. Kwa kweli mnaendelea kutupambania.
Actually mnapambana kwa ajili ya ndoto zetu. Yaani mnapambana kwa ajili ya ndoto zetu, lakini zaidi hizi ndoto tulizonazo ni kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo kwa kweli mimi nasema Mungu awabariki sana. Training ya leo nafikiri kama mtu alikuwa na maswali, kwa sababu tunasema kwamba maswali watu hayaishagi. Unaweza kuwa uko ndani ya program ukawa bado una maswali, unaweza kuwa bado ulikuwa bado hujaanza una maswali. I'm sure nina uhakika mkubwa sana kwamba leo kwa training hii sasa watu wameweza kupata majibu vizuri sana, kwamba mtu labda maybe alikuwa na swali kwamba anauza nini, ananunua nini, anauza nini, anapateje faida. Leo kiongozi wetu Goodluck ameeleza vizuri sana, yani vizuri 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 sana kwamba ametoa mfano mmoja pale kwamba $5 yule mtu pale ameweza kutengeneza dola zaidi ya 40. Maana yake ni kwamba ametumia $5 kama kununua, lakini ametengeneza dola nyingi sana katika chumba kimoja. Kwa hiyo kumbe ni biashara kubwa sana, ni biashara kubwa sana na ni biashara ambayo ina faida kubwa sana. Kikubwa sisi sasa tuweze kuwa na positive mindset na tuweze kufanya kazi kwa ajili ya kuweza kutengeneza hivi vipato. Tumeona kabisa kwamba hii biashara maana yake ni ya kwangu mimi mwenyewe, sio ya mtu mwingine. It is mine, maana yake nimemiliki mimi. It's like kama ni shamba, ni shamba langu mimi. Sasa kama shamba lina halistawi, nitaenda kumlaumu nani? Maana yake mimi ili nikae nijichunguze, maana yake maybe siendi kupalilia. Kwa hiyo kama nimenunua Forsage smart contract, maana yake mimi ni mmiliki. Kwa hiyo kama ni mmiliki, maana yake ni changu. So nina wajibu sasa wa kuweza kuhakikisha kwamba kiniletee kile ninachokitaka kwa sababu ya maono nilionayo ndani yangu. Lakini zaidi zaidi ni kwamba I'm sure sasa hivi nikiangalia saa ni saa 5, saa 5 naelekea na robo na masaa yake na madakika yake, kwamba tuliomo humu ndani wote ni watu wenye ndoto. Tuna burning desires ambazo ziko ndani yetu. Nikuhakikishie kwamba hizo burning desires tulizonazo katika mioyo yetu, Forsage ndio jibu lake. Kwenye Forsage ndio kwenye jibu. Mimi nayasema kwa sababu mimi nimepambana muda mrefu, nimepambana nikaanzisha kashule kangu pale kale, lakini bado kila nikiangalia ninachokipata bado nilikuwa sikioni. Nimechora na maramani mengi mengi, lakini sikufika popote. Lakini leo nilipo stick katika hii biashara, ninaona kabisa kwamba future yangu na ile burning desire nilionayo ndani ya moyo wangu inakwenda kufanyika katika viwango vikubwa sana. Kwa hiyo kwa kuwa everybody aliyo humu ndani ana burning desire. Sasa hiyo burning desire ikazae matunda kwa kufanya kazi, kwa kuwashirikisha watu, kwa sababu hii biashara ukiifungia ndani, nani ataona sasa? Kama unayo, maana yake ibidi itoke nje, wape watu. Watu wana hamu ya kujua, watu wanatamani waweze kuelewa mambo ili waweze kupokea baraka zao. Ukibania, maana yake unabana baraka za watu wengine. Kwa hiyo kila aliyepo hapa leo ni kwamba umeshaona sasa kwamba kumbe una kitu kikubwa sana mkononi mwako, twende tukapige kazi. Tukapige kazi ili basi tuweze kupokea baraka zetu, tuweze kupokea mafanikio makubwa. Lakini kikubwa pia tumeona kabisa kwamba hii biashara ili tuweze kutengeneza vipato vikubwa ni kupanda level, ni ku upgrade. Na napenda sana kiongozi anasema unapo upgrade, upgrade kwa furaha, kwa sababu leo amesema vizuri kwamba unajiposition kwenye malipo mengine makubwa. Kwa hiyo kumbe tunapoelekea kwenye graduation ya kesho, I'm sure tulio wengi hapa saizi maybe tuna tayari tupo katika ratiba za kuanza ku upgrade. Yaani sasa tusilale, twende tukafanya upgrading, tuka upgrade tena kwa furaha, kwa sababu tu tunaelekea kwenye mafanikio makubwa. Tukafanya upgrading, wewe ambao uko 4 nenda 5, wa 5 nenda 6, 6 nenda 7, 7 nenda 8, 8 nenda 9, Diamond, tupige level 12 ili basi tuweze kukamilisha hii session ya kwanza. Lakini session ya pili hizi 6 leo nimepata maana ya 169,475 kwamba ni 6 income, 6 digit income. Hiyo ndio mimi naitaka hiyo, na I'm sure na sisi wengine tunaitaka hiyo. Mimi naitaka hiyo. Umeona? Lakini kitu kingine cha msingi nataka nikuache nacho yeyote ambaye yuko ndani kwamba kuna miradi unaweza kufanya lakini ikawa ni just linear income, ikakupatia kipato ambacho ni linear. Linear maana yake ni kwamba unapokoma ile kitu kinakoma tu. Unaona? Lakini leo alipofundisha kiongozi Goodluck nimepata a new message kabisa kwamba Forsage is a passive income. Forsage inakwenda kukutengenezea passive income. Passive income ni kwamba ni kipato endelevu, ni kipato ambacho utakitumia wewe na watoto wako na vitukuu vyako na vilembo vyako, hakitakoma, kipato kisio na ukomo. Kwa hiyo tukapiga kazi, Tukapige kazi, lakini zaidi tumtangulize Mungu. I'm sure kwamba level ya 12 mimi naiona tayari hiyo hapo kesho. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kiongozi wetu, lakini pia wageni wetu ambao alikuwa bado hajafanya maamuzi, umeona kila kitu kiko mkononi mwako sasa. Maswali yote leo yamejibika yote, binafsi naona yote yamejibika. Wewe ni kwako tu, fanya maamuzi, njoo tupige kazi, tuendelee mbele kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Basi kiongozi Goodluck, nikushukuru sana na nikutakie au niwatakie wote usiku mwema.
Da, kiongozi Kifaru aisee, kwa kweli una busara na hekima, lakini nilichoongea umekipata, yani umekipata vizuri sana, ndio maana umekieleza vizuri sana zile key issues ambazo ndio msingi wetu. Mimi nakupongeza sana kwa kweli sana, nimekupongeza na naendelea kukupongeza na ninashukuru sana. Kuna kitu nilitumiwa message moja inbox siku hii, nilikuwa sijaiona, na inasema, kiongozi, kuna mtu aliuliza, je, hizo pesa inatoka? Na yuko kwenye webinar hii, naomba asaidiwe zaidi japo amesaidiwa. I say, ngoja nikwambie hiyo hela, hivi hela mimi na wallet yangu, hii hapa ni wallet yangu, okay? Hii ni wallet yangu. Hela ikiingia humu kwenye hii wallet yangu, yani maana yake ninapaswa tu kufungua hivi na kuzichukua hizi hela hapa. Nikiamua nizipeleke benki nazipeleka. Nikiamua niende nazo supermarket nitaenda nazo supermarket. Nikiamua kwenda kununulia simu nitanunulia. Hiyo ni juu yangu. Si jana Evans alifundisha wallet. Ile ni hii ni wallet, hii ni wallet ya kwangu physically. Na ile Trust Wallet ni wallet yako ya kidijitali yako. Sio yetu, sio ya Forsage, yako. Hii ni pochi yangu. Ile wallet iliyounganishwa kwenye Forsage ni yangu. Kwa hiyo hii inanipa hela physically ninazozishika, na ile inanipa hela za kwangu cryptocurrency. Kwa hiyo ile digital wallet ni ya kwako. Kwa hiyo yani toa hela yako. Hiyo ni hela yako wewe ambayo haitunzwi na mtu yoyote, ni ya kwako wewe. Cha kufanya tu, tutakufundisha namna ya kuibadilisha hiyo hela yako wewe, iwe dola au iwe shillings. Simple and clear. Kwa hiyo hiyo hela inatoka ndio, na hiyo sio, yani hiyo hela ni ya kwako, ni ya kwako wewe. Ukitaka kutoa toa, ukitaka kutunza tunza, ukitaka chochote, yani ndio hivyo. Cha msingi tutakwambia kwamba sasa naibadilishaje? Basi hapo ndio tutakapo kuelekeza siku nyingine. Basi ndugu zangu, mimi nawapenda sana sana sana. Kesho tunaenda kwenye graduation, na waomba kesho graduation itakuwa graduation ya moto sana. Naomba tuingie mapema. Naomba kesho twende tukapate elimu kubwa sana na tuweze tukagraduate na kwenda kumalizia level 12. Basi nawatakia usiku mwema na Mungu awabariki sana. Bye bye.
Bye bye, bye bye.
Bye bye.